Waziri Mkuu Mizengo Pinda amewataka Watanzania kuendelea kuwa na imani na mifuko ya hifadhi za jamii ambayo baadhi yake inadaiwa kufilisika na mingine ikishindwa kuwalipa wale wanachama kwa wakati. Aidha, baadhi ya mifuko hiyo inaelezwa kutolipa madeni yake kwa muda mrefu. Pia miongoni mwa wadeni wake ikiwa ni serikali, hali inayofanya kutetereka kiutendaji. Mwanahabari wetu Grace Mfuko amefuatilia taarifa hii na ameandaa taarifa ifuatayo.
Waziri Mkuu Pinda ameyasema hayo katika ziara yake ya kutembelea miradi mikubwa mitatu ya serikali inayodhaminiwa na Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF. Anasema serikali imekuwa ikiidhamini mifuko ya hifadhi ya jamii katika utekelezaji wa miradi, na mifuko hiyo ikishindwa, serikali huchukua dhamana ya kuingiza fedha hizo kwenye deni la taifa na kuhakikishia Watanzania kuwa hakuna mfuko wowote wa hifadhi utakaofilisika.
Kufa haifi. Unajua kwa nini haifi? Kwa sababu haifi sababu imedhaminiwa na serikali yenyewe. Na ndio maana mara mwisho tulipokutana kwenye baraza tukataka ili deni la mifuko hii liingizwe katika deni la taifa. Maana sasa hivi ni madeni ambayo yako nje ya deni la taifa kwa imani kwamba tutaweza kuilipa. Sasa tumeona tuanze. Tukiona huko mbele ya safari kwamba imekuwa kali, itabidi tuhamishe tupeleke kwenye deni la taifa. Ili maana deni la taifa hukwepi. Kila mwezi lazima ulipe. Hii nyingine unaweza kidogo ukapiga chenga. Sasa lakini tumeona tuwe na nidhamu sisi wenyewe, kwa hiyo tumeanza. Kwa hiyo nitaka kuondoa wasiwasi jamani, sio kweli kwamba mifuko inakufa mwezi ujao.
Mwakani.
Mwakani.
Kuna mtu kaandika.
Hatutakii maneno mazuri ya muongo huyo.
Gazeti la Jamhuri.
Mwaka 2015 unasema mifuko ya hifadhi inakufa, unatuchongea na wananchi bure tu. Haifi kwa uhakika kabisa, haifi kwa sababu haina sababu ya kufa, kwa sababu serikali ndio mdhamini mkuu.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu amesema serikali kuu inaangalia uwezekano wa kuzisaidia manispaa za jiji la Dar es Salaam katika uboreshaji wa barabara zinazopita kwenye miradi muhimu ya kiuchumi ya taifa.
Kwa nadhani serikali, kwa maana serikali kuu, itabidi tufike mahali na kufanya maamuzi ya namna ya kusaidia jiji la Dar es Salaam, tukitegemea kwamba halmashauri hizi za manispaa zinaweza zikashughulika na miradi mikubwa ya madaraja na barabara hizi yenyewe tu, ni jambo ambalo halitawezekana. Kwa nadhani tutajaribu kuliangalia na sisi tuone namna tunaweza kufika mahali tukaanza kuzungumza seriously juu ya mchango wa serikali kuu katika kujaribu kuwezesha miundombinu iweze kupatikana kwa urahisi zaidi na kuwezesha shughuli nyingine kuweza kufanya vizuri zaidi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa mfuko wa NSSF Ramadhani Dau amesema mfuko huo unatarajia kuingiza faida inayoweza kuwalipa wanachama wake kwa kipindi cha miaka 60 ijayo.
Sasa actual valuation ya mwisho ambayo miaka mitatu iliyopita inasema kwamba NSSF, na bahati nzuri mwaka wa juzi tulifanya hiyo actual valuation ya kawaida ambayo ilifanywa na mtaalamu kutoka Canada, ameteuliwa na ILO kutoka Geneva, akaja akafanya valuation report akapeleka ILO Geneva, ILO ndo akaikabidhi ripoti serikalini ikaja na kwetu. Lakini mwaka juzi huo huo SSRA kwa maana msimamizi wa mifuko wakishirikiana na Benki Kuu wakakommission na wao actual valuation yao imefanywa na mtaalamu kutoka Afrika Kusini. Sasa actual valuation zote mbili hizi zinasema kwamba NSSF kwa miaka 60 ijayo hakuna issues. Sasa huyo anasema kwamba mfuko unafilisika mwakani unakufa, nani? Kwa ushahidi upi?
Waziri Mkuu Pinda ametembelea miradi inayotekelezwa na NSSF ambayo ni pamoja na daraja la Kigamboni lenye urefu wa mita 680 litakalogharimu dola za Kimarekani milioni 143.5 mpaka kukamilika kwake mwezi Julai 2015, ujenzi wa nyumba za Kijichi pamoja na mradi wa ujenzi wa nyumba za Dege Eco Village. Grace Semfuko, Star TV, Dar es Salaam.